Jeshi la polisi mkoani Arusha linamsaka mfanyakazi wa ndani houseboy anayefahamika kwa jina moja la Boniface kwa tuhuma za mauaji ya bosi wake Jane Rose Dewasi mwenye umri wa miaka 66. Tukio hilo limebainika Desemba 29 eneo la Njiro jijini Arusha, huku mwili wa marehemu ukionekana kushambuliwa na kitu kizito. Sasa kamanda wa polisi anaeleza ni kwa namna gani tukio hilo lilivyo na lilivyotokea, akieleza tukio hilo kwa undani zaidi. Kwanza tumsikilize hapa.
Leo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 2 za asubuhi katika maeneo ya Njiro Block D, Jane Rose Dewas mwenye umri wa miaka 66, huyu ni mkazi wa Njiro, alikutwa amefariki dunia ndani ya nyumba yake huko maeneo ya Njiro Block D katika halmashauri ya jiji la Arusha, huku mwili wake ukiwa na majeraha. Aidha, imebainika kuwa marehemu amepigwa na kitu chenye ncha kali kwenye paji la uso upande wa kushoto, kitendo kilichopelekea kupoteza damu na kusababisha kupoteza uhai wake. Taarifa za awali zimebaini kuwa marehemu alikuwa akiishi nyumba moja pamoja na mtumishi wa kazi za ndani aliyefahamika kwa jina moja la Boniface, ambaye alianza kazi wiki moja iliyopita na kutoweka muda mfupi kabla ya kugundulika tukio hili. Jeshi la Polisi mkoani Arusha linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo ikiwa ni pamoja na kumsaka kijana huyo. Nitoe wito kwa wakazi wa mkoa wa Arusha kuwa makini na kufuatilia mienendo ya wasaidizi wa kazi za ndani pindi wanapowachukua ili kuepusha madhara makubwa yanaweza kujitokeza katika familia. Pia niwaombe wazazi kufuatilia mienendo ya ndugu na jamaa wanaoishi nao, na kama kuna viashiria vyovyote vya kutia mashaka waripoti katika vituo vya polisi ili kuepusha madhara makubwa.
Na hayo ndiyo maneno ya kamanda wa polisi Arusha Justin Masejo akieleza ni kwa namna gani tukio hilo lilivyotokea, na pia wamesema wanamtafuta kijana ambaye amefahamika kwa jina moja la Boniface ambaye moja kwa moja inawezekana akawa anahusika kwa baada ya kutokea tukio hilo naye ametokomea kusikojulikana. Pia ameomba rai wananchi kutoa taarifa zozote zenye viashiria vya matendo ya kihalifu.